Naitwa Jacqueline Simiyu, mwakilishi wa wamama wa viwanda zote za sukari. Tuko na uchungu sana kusimama hapa siku ya leo tukiambiwa jana ya kwamba wanalipa mwezi mmoja, alafu kampuni Rai anachukua. Ni uchungu sana, tumeteseka. Sijui politicians wetu mlienda wapi? Kama muko na kitu kwa mdomo ambayo mmekula jasho yetu, tafadhali mtuambie. Tumefanyia kampuni zaidi ya miaka 3 bila mshahara, alafu mnatuambia ya kwamba tunapata mwezi mmoja na tuende nyumbani. Hatutakubali na Rai kuwa tayari kupigana hizi vita.
Sisi tunaongea kwa serikali yetu ya Kenya ya kwamba wakati walikuwa wanaomba kura walituhakikisha ya kwamba wataleta mili mpya. Mili mpya yao imekuwa Rai. Sisi hatujakataa, isipokuwa Rai anatulipa madeni yetu, tuende nyumbani, ni kama anachukua pesa yetu alafu anakatalia hata kulipa wafanyakazi. Tunaomba serikali tusaidie walipe madeni yetu.
My name is Sami Kamau, the leader of Bukembe Eastward Youths. Under my microscopic scrutiny, I've realized that the government of Kenya want to intimidate the work of Nzoia Sugar Company. Mr. President told us that he was coming to bring us a new modern machine, Nzoia Sugar Company. We want new modern machine. And we want workers to be paid. Ruto, you must come with a new modern machine for you to be president of 2027.
Watu wetu tafadhali, tusilete siasa katika maneno ya Nzoia. Kile sisi tunataka katika Nzoia ni kwamba Nzoia kwanza, kitu cha kwanza, Nzoia must be able to work. Na Nzoia kuweza kufanya kazi, wakulima lazima walipwe. Mimi naunganika na yeyote yule yule ambaye anasema wakulima lazima walipwe. Kitu cha pili, wafanyikazi lazima walipwe. Kwa sababu ukitaka hiyo factory iweze kufanya kazi, lazima wafanyikazi walipwe, kwa sababu hao ndio wanachunga pesa za wakulima. Na kitu cha tatu ambacho tunasema na tunasema na tutaendelea kusema, lile shamba la Nzoia halitaweza kutoka kwa mikono ya serikali ya kaunti ya Bungoma. That land must remain government property, it remain government land. Yule mwekezaji ambaye anataka kukuja huko lazima ahakikishe kwamba wakulima wamelipwa, wafanyikazi wamelipwa, na hakika tunabadilisha uchumi wa sehemu hiyo.